Tunaye mwanangu Danzak sasa hivi, Mr. Pirate. E bana Danzak, ni aje? Unanipata, unanisikia vyema kaka?
Na kupata 5 out of 5, bro. Mambo vipi?
E bana, mambo poa sana mpaka kiitike. Eh.
Paka kiitike.
Oh yeah, mimi niko Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania sasa hivi. Wewe uko wapi?
Niko Muscat, Oman, brother.
Muscat, Oman. Yeah, Oman bwana, huko nasikia mambo mazuri. Biriani zinalika huko, sio maskhara. Huko si ndo kwao huko kwenyewe kabisa huko.
Sio kama zile unazozipostigi wewe Ijumaa Ijumaa hivi.
Ah, zile si,
Mimi nakuja kutafuta appetite kule kwanza.
ule ubwabwa mchuzi ule bwana, biriani liko Omani, shekhe wangu.
Ah, biriani kwa huko bana, huku kuna mandi, kuna kapuli, yeah.
Yeah, Mandi. Mandi
Biriani haswa ya huku.
yeah, Mandi nimeshajaribu kula mara kadhaa, lakini naona imenikataa kwa sababu wali hauna mchuzi, una supu. Sasa kidogo kananipa shida mimi kula, lakini mafundi najua namna mnavyoifanya.
Bila roast ile mambo hayaendi sawa.
Yeah. Nimeona umekuwa na furaha sana baada ya baadhi ya mipaka kufunguliwa kwa sababu unafanya kazi ya kurusha ndege na kama kazi yako ilisimama hivi, taarifa hizi umezipokea vipi? Na wakati ambapo mipaka ilikuwa imefungwa ulikuwa unafanya nini? Nini kilikuwa kinaendelea kwa Danzak?
Yeah, kwa kweli tangu mwezi wa tatu mpaka huu mwezi wa tisa ni miezi 6 ya kukaa jobless au kukaa idle kwa mtu ambaye amezoea pilika pilika, niko speed nyingi, ilikuwa kidogo ngumu, ilikuwa very difficult. So last week ndo tumetangaziwa kwamba 1st of October, tarehe 1 mwezi wa 10 airport zitafunguliwa na travel zitaanza tena. Kwa hiyo I'm really looking forward to bana, nataka turudi tena kwenye life, misha ziendelee na mambo mengine tufanye.
Yeah, sure.
Yeah.
Oh yeah. Wakati wa lockdown wasanii walikuwa wako ndani, wengi walikuwa wakifanya kazi, maana walikuwa wanapata time ya kushinda studio, kupata ideas, kuandika na mambo mengi kama hayo. Kwako ilikuwa ndo hivyo ama wewe uliutumia vipi ule muda wa kubaki ndani? Sababu wengi naona walikuwa wakishinda studio.
Yeah, mimi nimebarikiwa kwamba nina studio yangu mwenyewe nyumbani, I have a home studio, na siku hizi mambo yote yanafanyika online, so nimejikuta niko busy sana kwenye swala zima la production. So it's been about producing to non-stop. Naweza kasema ndani ya hii miezi 6 tunajikuta tuna kama nyimbo 40 ambazo zimekuwa produced on a very very high standard na producer tofauti all through online social media, Skype kama hivi, na tumeweza kufanikisha mambo mengi sana ikiwemo nyimbo ambayo tutaitambulisha hapa leo pia imefanyika online tu, na sijakutana na producer, hatujakaa chini sehemu moja. So lockdown imefanya yake, but pia imetupa utulivu kidogo kuweza ku reconnect with life, kuweza kufocus kwenye mambo mengine licha tu ya ajira. So it's in a way good and bad, naweza nikasema yani.
Oh yeah, sure. Kuna wakati fulani management iliona kuna haja ya kubadili muziki ambao ulikuwa ukifanya, kwa maana muziki ule kuutambulisha, muziki ambao tumemtambua Danzak kama ukapumzishwa kidogo, alafu kuna aina ya muziki ukaja nao kama miduara si mduara, ladha fulani hivi ya pwani. Hii naona unaendelea nayo, ina maana imekubali, kimeitika, sio?
Na ni kweli kabisa, tulianza tulikuwa tunafanya muziki ambao unaweza ku connect East and West, so Afrobeat fulani ambayo inaweza ku connect na Bongo Flava, lakini tumekuta kwamba unajua mahadhi ya muziki, muonekano wetu sisi ambao tunatokea pwani, watu wa Tanga, Zanzibar, Mombasa, unajua kidogo mtu anajua kabisa huyu bwana wa pwani. So tukajikuta kwamba muziki pia tunaofanya na hii ya mwambao fulani hivi ina penetrate zaidi huku. So management kama bwana hapa tukae. So tumejikuta kwamba ngoma kama Tejo, kama ni Dokoa imefanya na Nandy, hii sasa hivi ambayo imetoka ni Tue, zote zimekwenda mule mule and yeah, I must say it works better. So yeah, tumekaa hapa kidogo tumetulia.
Oh yeah, nice. Oh, yeah, Nitue ni ngoma kali sana, video nzuri, wimbo mkali kama ambavyo unafanya. Najua shughuli yako huwa ni shughuli pevu kwa sababu uko serious sana na shughuli ya mziki. Nimesikia kuna lines zinamzungumza Haji Manara, lakini vile vile na msemaji wa Yanga ama mhamasishaji Antonio Nugaz. Sikushangaa kwa sababu ni watu ambao kuna wakati wanatupiana tupiana maneno mitandaoni.
Kwani Danzaki anashangilia timu gani?
Da, kama unavyoelewa ile ni huku kushoto na kulia kote yupo, lakini ukinileta kwenye mpira mimi bana, timu yangu Coastal Union tunabaki kule kule Tanga.
Ah, mtoto wa Kitanga umeona umerudi nyumbani. Eh?
Ya, shout out sana kwa Coastal. Mimi nimetazama mpira sana enzi hizo, kina Juma Mgunda, kina Sabebe alikuwa anafanya maajabu ya Coast, kwa hiyo bado nafsi iko kule kule nyumbani.
Yeah. Oh yeah. Lini sasa mtoto Sepetu anakuja Oman kutoa salamu huko ama?
Ah, wallahi mialiko ipo na ingependeza sana, lakini tuombe Mungu kwanza hizi boda zifunguliwe na Mungu ataleta kheri yake bana.
Eh? Kweli kweli.
Labda unaweza kumsindikiza wewe Alhabib.
Inshallah yote kheri. Mimi ni nani labda kukataa kwa mshenga. Ni tuwe ya mwanetu Danzak na tulikuwa tukizungumza naye kupitia Skype, yuko zake Oman sasa hivi, naye pia anatutazama mtandaoni kupitia YouTube ya EastAfricaTV. Wewe pia unaweza kutazama kupitia YouTube sasa hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama uko mbali na TV yako, unaweza kutuchungulia hapo mtandaoni, lakini tunasikika redioni pia East Africa Radio 88.1 kutoka hapa Dar es Salaam, lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia TuneIn ama vile vile unaweza kupitia mtandao wetu ama website yetu ambayo ni www.eastafricaradio.com. Unaweza kutusikiliza hapo pia. Bana, karibuni sana. Chukua microphone. Umeona kochi langu linapendeza, linavutia. Linavutia. Kuna vitu fulani. Koti ya blaza na hii gauni vinaendana sana.
Aha. Wow.
Yani kuna namna kama kikao kilikaliwa kwanza bana, tunapita vipi? Au imetokea tu matokeo?
Lazima.
Matokeo tu yani.
Wow. Ngoja nikupe microphone yako brother, tupate kuzungumza vizuri.
Bwana we. Ananipa kazi.
Wanasema ukimuona bwana na mkewe wanashona kitenge kimoja, ujue hao bwana wamekaa muda mrefu na inahitaji siri kubwa sana.
Ai bwana.
Ni aje?
Ah, bwana mkewe hiyo jamani tena.
Eh?
Bwana mkewe hiyo tena jamani.
No, kwani hujaiona ile
Ah, ile mambo ya kushona vitenge sare.
mambo ya kushona vitenge pamoja?
Shati nini mixa sketi au kitopu.
Ehe, yani gauni la mama, shati la baba.
Na kama kuna mtoto na anavaa hivyo hivyo.
Bwana we.
Kama kuna mtoto pia naye anavaa hivyo hivyo. Wanasema mara nyingi ukiona watu wa hivyo ujue mama ndo kiongozi wa familia.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa watu ambao kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, mnaweza mkajitambulisha kwao alafu tuendelee.
Okay.
Ya, unataka kwanza?
Bwana, mimi naitwa DZ Don, wengi wanajua, ni manager wa Kebi na tumekuja ku release ngoma mpya, kazi mpya. Yeah, niko na Kebi hapa.
Yeah, as alivyosema mi naitwa Kebi, Kebi Nedvarda au Beatrice Felix Mbwiga, lakini people knows me as Kebi Nedvarda.
Oh yeah.
Na leo tuko hapa kwa ajili ya kurelease ngoma yangu mpya inaitwa Tisha Baba ambayo nimefanya na Prince Dully Sykes himself.
Tisha baba. Oh yeah, Kebi.
Yeah.
Kebi umekaa THT, umepita pale.
Yes.
Lakini kwa nini saizi ndo unajishughulisha na muziki mainstream? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini before?
To be honest nilikuwa THT yes, na nikajaribu kufanya mziki yes, lakini nikajikuta kama kuna part nyingine ya kujifunza na kuexperience vitu zaidi, kupata exposure ya kujua mziki zaidi kwa kukaa kwenye management. Nadhani boss wetu ambaye ni Royo Mtaaba, nadhani aliona kitu ndani yangu, kwa sababu apart tu from being msanii pale, mimi nilikuwa ninafanya vitu vingine extra. Kwa hiyo akahisi maybe na kitu kingine cha ziada, so akanivuta kwenye mambo ya ofisi. Kwa hiyo taratibu nikajikuta kutoka nilivyokuwa nafanya vitu najikuta nikapanda nikapanda mpaka kwenye level ya management.
Yeah.
Basi nikawa nafanya mambo ya management, so muziki ukakaa kidogo. I wait.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwenye management hapo najua ndo panakuwaga na fitna nyingi sana, kwa sababu ni kitengo fulani cha maamuzi, fulani aende ama fulani abaki, ama
Of course.
Sure.
tupite huku tupite kule. Pana maamuzi fulani ambayo inawezekana wengine yasiwafurahishe.
Yeah. Nini kifanyike, nini kisifanyike?
Nini kifanyike, nini kisifanyike.
Yeah, man.
Uliipata vipi hiyo nafasi?
Kwanza I don't know, labda kwa sababu
Sababu kuna watu kama kina Mwasiti, kuna watu kama kina Lina,
kwanza mimi sikuwa ninajiongelea. Yaani watu walikuwa najikuta niko sehemu fulani kwenye management.
au kwa sababu mzee aliwaka nini, kwa hiyo ikawa ile.
Not kwa, before that I think mzee alikuwa anahisi, unajua THT zamani those Those years back then, watoto wa THT walikuwa ni watoto ambao labda ametoka mtaani, anakuja THT anapata msaada. Kumkuta yule mtoto yani yule pure mtu ambaye yani labda ana elimu ile straight kasimama ni yani ni nadra sana. Ikawa imezoeleka hivyo sana. Kwa hata mzee mwenyewe akili yake ilikuwa ni kwamba nitoe msaada leo, nimsaidie huyu, nimsaidie huyu, nimsaidie, nimsaidie, nimsaidie huyu. Sasa
Mbona nasikia Ruge alikuwa hataki wewe uimbe bana. Akaona akupe hayo majukumu ukae huko. Ukimwajua ushaanza kuimba utaanza kuonekana kwenye mavideo, simu zitaanza ma DM, utakutana tafrani tena. Ile halina ukweli ile?
yeah.
Yeah, ndio. Kwa sababu hata mimi sasa unaona sasa tena
Inatokea.
Kiduchu.
kiduchu sasa tena nianze bana, nenda bana.
Amna kiduchu, lakini kama mwanaume, kama wanaume wengine pia lazima kama una mwanamke wako kiwivu fulani, kijealousy fulani lazima kitokee.
Oh yeah, kuna kiwivu fulani hivi kinatokea. Yeah.
Kwa hiyo zile issue za ma event yale ma fiesta sijui manini manini, uko wapi? Sio nini?
Yeah.
Au magari vile labda yakiwa yanarudisha wasanii vile na nini. No, hapa. Kwa hiyo yani hivyo, kwa hiyo ukajikuta kwamba sasa, lakini kama ulikuwa ni wivu basi ilikuwa ni wivu wa faida kwa sababu ulinisaidia.
Yeah, kweli.
Nikajikuta nimekaa kwenye positions ambazo nilikuwa nafanya kazi, nimejifunza, nimelearn different things, nimemeet different people. So hivyo yani.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Guess.
Eh?
Guess.
Wawili ama?
Really? Do I look like I have two kids?
Yeah, kwa mmoja tu ndio yule ambao ulizaa na Ruge.
One kid, boy. Yes. Yes.
Ana umri gani sasa hivi?
October 1st and I turn 5 years old.
Ah. Oh, ameenda age mkubwa.
Yeah.
Mkubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Anatembea kuwaona ndugu zake, maana najua Zamaradi pia na watoto wa Ruge.
Yes, of course. Yes.
Oh yeah.
Anafanya hivyo sana.
Kati ya mtoto wako na Juju yupi mkubwa?
Juju ni mkubwa.
Eh.
Mtoto wangu mimi ni same age na Shubi.
Ah, kwa maanake ulikuwa na Ruge kati Ruge yuko na Zamaradi.
Obviously my son, he is the last born of him.
Okay.
Yes.
Nice.
Correct. Nishikie, nisaidie. Point of correction.
Haya.
Sikuwa na Ruge wakati akiwa na Zamaradi.
Rekebisha mama. Ah, ulivyosikia wametengana tu ndo mkaendelea.
Ah, no, hapana. I was with him 10 years, boy.
Ah, sema wewe ulichelewa tu kuleta majibu ama mipango ilikuwa bado haijakaa sawa.
Sikuchelewa. No, hapana. Wewe au labda wengine mlichelewa kupata taarifa, lakini I was there.
Aha, okay.
Yeah, man.
Kumbe shughuli ilianza muda mrefu sana.
Muda mrefu, alafu nilikuwa kimya, yani sio hivyo nini nini.
Sema hiyo nzuri, hiyo kinyamwezi sana hiyo.
Yeah.
Kwamba unakula vitu vyako alafu ile kimya kimya.
Yeah, man.
Siku hizi watoto wadogo Instagram ni Insta story nyingi.
Kwa sasa hapo sijui nani alikuwa anamwibia mwenzake.
It's a story nyingi.
Insta story nyingi sana. Sasa kwa maelezo yako inaonekana kwamba mzee umekuwa naye kwa muda mrefu sana. Ulivyopata taarifa kwamba yuko na Zamaradi ilikuwaje kwako?
I checked and sijui kama naruhusiwa kuongea. Kwanza kabisa unajua mimi na Zamaradi tunaheshimiana sana, cha kwanza. Alafu yeye kashaolewa saizi. Kwa hiyo namheshimu pia mtu wake. Alafu kwa sababu pia ni rafiki yangu, unajua ni sio mtu ambaye binafsi mimi, yes tuko fresh, sio mtu ambaye pia anapenda tukumbushie vitu ambavyo vimeshapita pita kwa kuongelea.
Ah, mko sawa kabisa, mko fresh, eh? Nice. Yeah.
Ingekuwa labda vile sio mtu ambaye niko naye karibu nini na nini, ningekuwa naweza kusema chochote.
Lakini mimi naamini hiyo haikuwa ghafla tu kuelewana. Ilichukua muda gani mpaka mkawa mnayo maelewano mazuri ya kuheshimiana kiasi?
No, we started tuelewana wakati mzee anaumwa.
Ah, okay.
Si unajua? Yeah, hizo mzee anaumwa hapa.
Yeah. Sim zile, vipi na nini?
There japokuwa haikuwa sana critical, yani ndio wakati anaanza zile nini na nini, yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sipendi sana kuongea vitu au kusema vitu ambavyo vitamdirect yeye kwa sababu I respect her na respect.
Kweli. Na mtu anayekuheshimu muheshimu bwana.
Yeah, kwa sababu pia ni
Ehe, nimekuona, ehe. Kwa hiyo ndio ulikuwa unasemaje sasa? Ehe. Lakini Zamaradi bana, dada mkubwa hawezi kufanya mambo haya bana.
umeniongelea hivyo. Yeah, najua ni dada mkubwa lakini yupi huyo?
Yule mwenzetu vipi yule mwingine? Yule Binandi yule. Tandanda.
Hiyo kwanza nitoe miwani.
Maana yule ndo alikuwa na shela kashaenda kupima ninavyosikia eti.
Kaenda kupima nini?
Si wakati ule tunasikia anaolewa. Au wewe ukusikia kwamba bwana mkubwa anaenda kuchukua chombo mazima?
Akapima shela au akapima nini? Are you sure?
Yeah.
Are you sure na kinachoongelewa?
Mama. Hapa panaonekana pana tatizo hapa. Mbona Zamaradi amezungumza vizuri na mheshimu lele lele, imefika kwa Nandy kidogo imekuwa kama tafrani hivi. Mnashindana nini?
Kwani nani tunashindana?
Yeah.
Hatushindani bwana. Mimi sishindani naye. Shindana naye nini bwana?
Lakini hakuwahi kuwa mshikaji wako Nandy.
Sio mshikaji wangu hata hivyo.
Yeah, man. Ila I believe tu tunaheshimiana maybe hivyo. I don't know.
Oh yeah. Nandy anafanya muziki obvious na ana album tayari African Princess.
Not sure.
Nawe pia umeleta ngoma yako leo, kazi yako. Unazungumzia vipi uwezo wa Nandy kwenye muziki?
She's very good by the way, to be honest. Mtu kwenye kizuri au kwenye max yake mpe max yake. Yaani kwenye ukweli useme ukweli.
Yeah. So tunakuwa unanongwa tena. Ah, na nini?
Ah, no.
Na nini? Zile si unajua?
No, napenda kazi zake. I like her movements nini nini, napenda. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi uko na nani? Uko na mtu ama jimbo liko wazi? Hello. Eh, ndio.
Jimbo liko wazi.
Eh. Wako free hapo, sio DM ziendelee tu.
DMs ziendelee, ila meneja yangu mkali.
Oh yeah. Ah, meneja anatulizwa tu.
Meneja mkali sana.
Kali kwenye kazi lakini.
Meneja huyu tunamudu huyu.
Ah, kali kwenye kazi.
Kabla tujakwenda kutazama kazi yako, ukiacha mtoto ambaye tayari uko naye, mtoto ambaye mlipata pamoja na Ruge Mutahaba, nini kingine ambacho umebaki nacho kama kumbukumbu ya kuendelea kumkumbuka wakati wote?
Yeah. To be honest, mimi wakati natoka chuo naingia mtaani straight nilikutana na yeye.
Okay.
Kwa hiyo ile experience yangu yote na muongo mmoja, 10 years ndio muongo mmoja. So the whole experience that nimeipata kwenye hiyo 10 years ni vitu ambavyo yeye ndo alinifundisha mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniachia mtoto, tuna kumbukumbu hiyo, na pia namshukuru Mungu ameniachia mentality ambayo mimi mwenyewe nikiamua kukaa sawa basi nitaweza kukaa sawa kimaisha na kila kitu. Yeah, kwa hiyo na vitu vingi namkumbuka kwa sababu mfano kama mziki, nikiwa nataka kufanya chochote, decision yoyote, nakumbuka nilikuwaga nafanya nini na yeye. Kwa hiyo always ni mtu ambaye yuko hapa kwenye mind yangu, lazima nikumbuke. Lazima tulikuwa tunafanya nini, labda Kebi unataka kuachia ngoma yako, tulikuwa tunafanyaje, ilikuwaje? Kwa hiyo ni mtu ambaye yani he's here. I have to, yani lazima nimkumbuke nikiwa nataka kufanya chochote or to make any decision ambayo inahusiana labda na kitu ambacho nimeshawahi ku experience naye. Yeah.
Mwanao anatunzwa na familia ya Ruge Mutahaba ama familia yako mwenyewe unaishi naye?
No comment.
Haya bwana, naomba introduce kazi yako tukaitazame. Wana Afrika Mashariki wataisikiliza kupitia East Africa Radio.
Yeah, but by the way, we are very good na familia.
Ah, no comment.
Yeah, no comment, lakini we are very good na familia.
Sawa, haina tatizo.
Yeah, as I said, nyimbo yangu inaitwa Tisha Baba. Nimefanya Prince Dully Sykes himself. Kiukweli namshukuru sana Prince Dully Sykes kwa sababu hii ngoma ni 100% project yake. Angetaka kusema kwamba ni project yake yeye aachie ngoma hiyo yake, angekuwa na uwezo huo. Lakini mimi kila kitu, yani ni kama kinda, nilikuta kashafanya kila kitu, kwa mimi niliingiza tu vocal na msaada mwingine wote ambao nimepata kwake. So namshukuru sana Prince Dully Sykes kwa kuweza kunisaidia, kwa kuweza kunipush, kwa kuweza kunishika mkono, na ngoma yetu ndio hii hapo, Tisha Baba, na yeye mwenyewe mzee baba akiwa yuko ndani. Kwa hiyo naomba watu waipokee na waitazame.